Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
4 au 5 kama sijakosea. Si ndio? Kwa hiyo ni mchezaji mwenye thamani ya zaidi ya bilioni.
Yani mkataba
Kwa hiyo anachokifanya uwanjani sio maajabu
Kutokana na kazi yake.
kutokana na kazi yake. Na ndio maana unaona amekuja amewapa ubingwa, amewapa mataji mawili, na ni mchezaji ambaye nafikiri kila mtu hapa, sidhani kama kuna mtu ana doubt juu ya uwezo wake. Ni kwa sababu ya quality yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama huna budget ya kuspend kwa top players, utaenda kununua wachezaji wa kawaida, usitegemee kushindania ubingwa.
Kwa hiyo nataka kutuambia Shafi, wale wanaosajili mchezaji ambaye unaambiwa huyu mkataba wake umeisha, yupo tu timu yake imemwacha, ana na maana.
Sasa mchezaji ameachwa afa na umeelewa kama umeelewa. Kwa hiyo lazima inategemea. Kwa mfano mpaka kazungumza kuna kinani, kuna limit ya nani?
Okay, kwa kauli ya Julio, Namungo na Simba wao wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, na maana vikosi vyao wanatakiwa vijenge kwa kufikiria wale ambao wana level ya zile timu wanaenda kukutana nazo.
Sasa kuna kwa mfano kuna timu ambaye kuna mtu ambaye anaweza akaqualify kwa mashindano ya kimataifa ikawa ndo tayari target yake imefikiwa. Kwa anaenda kucheza kwa ajili ya kupata exposure. Ndio ni yale yani nimezungumza kama Namungo hawawezi kuwa na budget ya kupata watu kwa sababu wanaenda kucheza kina Mazembe kule. Si ndio? Wanaenda kucheza na kina Zamalek.
Al Ahly
Umeelewa? Kwa hiyo kama unataka kwenda kushindana nao ni lazima uende nao sambamba wale.
Watu wapevu. Okay.
Kuna mambo mengi na wale mpaka wanafika zile level za kushindana kila siku. Sio kitu ambacho kitokea kwa kulala na kuamka.
Okay, kwenye sajili za hapa nyumbani leo nimeona moja ya sajili, Faridi Musa. Nimeona anajiunga na Yanga.
Yanga.
Msimu uliopita tuliona Chilunda alikuwa Spain akarudi Azam. Na mpaka sasa hivi Yanga nafikiri wameacha wachezaji takribani
14 wametangaza jana.
14 na ina maana watasajili wengine 14. That means kwamba wanatengeneza kikosi chao, wanaanza upya.
Sasa ulize kama ndo wanataka nini Yanga?
Kikosi chao kimeshindwa kupigania ubingwa msimu huu, kwa hiyo wanatengeneza kikosi cha kupigania ubingwa wa nchi.
Yanga cha kuchukua ubingwa.
Yes.
Ehe. Kama wanataka kushindania ubingwa. Kuna siku moja hapa tulifanya kipindi mara mwisho nafikiri nilikuwa nazungumzia issue ya ubora wa kikosi cha Simba kwamba kwa sasa hivi ukiacha ushabiki, Simba wana kikosi imara ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hilo nje ya uwanja ni muhimu pia kuliangalia. Yanga hawana kikosi imara nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kutaka kushindana na Simba kwa sasa hivi ni uongo. Umeelewa? Na Yanga usajili wanaofanya, mimi kwa mtazamo wangu wanasajili kwa ajili, sio kwa ajili ya kushindana na Simba kwa maana ya kuchukua ubingwa. Umeelewa? Yanga msimu huu hajafanya vibaya. Kuna jamaa mmoja juzi tuko Sumbawanga, shabiki wa Yanga na anafurahi Yanga Jumamosi imetambulisha wachezaji karibia watatu, Jumapili imesajili wachezaji, si ndio? Anasema alikuwa na mashabiki wa Simba walikuwa wengi Sumbawanga pale kwa sababu walikuwa na timu yao kwa ajili ya kuchukua kwa ajili ya finali, sio? Anaambia mtatukoma mwakani. Si ndio? Mimi wakati napita ananiuliza, Daudi unasemaje? Sasa mimi nilichomwambia nikamwambia usiwe na matumaini makubwa. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu Yanga kwanza haijafanya vibaya. Yanga imeshika nafasi ya pili kwenye ligi. Sio? Haijafanya vibaya kwenye msimu. Alafu imeishia kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho.
La shirikisho
Na ametolewa na aliyekuwa namba 1 kwenye ligi, aliyemzidi kwenye ligi, na pia ndiye aliyemtoa kwenye kombe la shirikisho na ndiye amekuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni nani huyo?
Simba.
Kwa hiyo Simba ndo kamzidi Yanga kwenye ligi na Simba ndo kamtoa Yanga kwenye tournament na akaenda akachukua tournament. Kwa hiyo Simba yuko zaidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga usajili wao wanaofanya ule, mimi siuoni kama wanakwenda kuichallenge Simba kwenye ubingwa. Nafikiri kama wapo kwenye process ya kuijenga timu, si ndio? Labda waendelee kupata nafasi ya kushiriki kombe la maybe ya kombe la shirikisho, lakini sio kwenda Kushindana na Simba. Na ndio maana kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wamewaacha, ndio unaweza ukawaza ukafikiria hawa hawana mipango. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu wachezaji kwa mfano ambao wamewasajili wale wakina Zawadi Mauya, si ndio?
Waziri Junior.
Mchezaji kama Waziri Junior, mchezaji kama nimemwona huyu fullback wa Polisi, si ndio?
Waziri Junior. Yasin Mustafa.
Yasin Mustafa. Wewe unategemea wanakuja Yanga na kudeliver at par?
Lazima wapate muda.
Lazima wapate muda. Na muda sio mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, si ndio? At least season moja waweze kui-understand culture ya Yanga, wapate muda wa kuzoea pressure. Nikupe mfano kama Waziri. Waziri alifanya vizuri sana na Toto Africans, akaenda Azam, alicheza vizuri, lakini mahitaji ya Azam yawezekana, yani ile demand za club zikawa zikamnani kidogo, si ndio? Akarudi Mbao akawa na msimu mzuri. Anapokuja Yanga usiexpect atakuwa na msimu mzuri kama alikuwa nao Mbao. Mbao yeye alikuwa ni nahodha, alikuwa ndo wanamwangalia, ndo kila kitu, wote wanazunguka yeye.
Ndo kila kitu, ndo top kwenye timu.
Akija Yanga hawezi kupata hiyo nafasi ya kuzungukwa na kina Morrison, umeelewa, kama wataendelea kuwepo. So, unanipata? Anakuja Yanga akiwa mchezaji ambaye naye anataka ku prove, anataka ku deliver. Sasa lazima imchukue muda. Kwa hiyo sitashangaa 80% ya wachezaji ambao watasajiliwa sasa hivi watakuja kuacha msimu unaokuja. Unaelewa manangu eh? Kwa hiyo hawa wachezaji wote wanaotoka Polisi, Polisi hakuna pressure kubwa. Kagera Sugar hakuna pressure kubwa. Mbao hakuna pressure kubwa. Yanga ni timu ambayo ina pressure kubwa. Mashabiki wanataka matokeo asubuhi, mchana na jioni, kama anavyosema Gambuga, kidonge cha nini kile. Si ndio? Kwa hiyo kwa wale wachezaji usi expect watakuja kuwa kwenye position ya kushindana na Simba kwa sasa hivi. Ili uweze kushindana na Simba, you need mchezaji ambaye ni kaliba ya Chama, si ndio? Kaliba ya Miquissone, kaliba ya Frag, umemwona Fraga yule midfield, Pascal Wawa, Aishi Manula top goalkeeper, midfield Kapombe, nani fullback Kapombe, top kabisa kwenye top level. Mkude top level, si ndio?
Kude midfield.
Na unazungumzia Simba ambayo kwa mfano ina Erasto Nyoni yuko juu, Shevchenko yuko juu, Ndemla yuko juu, si ndio?
Kuna mzigo umebaki.
Kwa hiyo ni nani? Mimi ukiniuliza Lwambano, yani timu ya kuipa Yanga ubingwa au kukompiti na Simba iko ndani ya Simba.
Yaani kama wanaweza maana waje wabomoe huku Simba ndo waje kwao ndo wanaweza kufanya,
Yaani na ndani ya Simba kuna wachezaji ambao hawapati nafasi Simba, ambao wana uwezo wa kuja Yanga wakapamba na wakataka kuprove kwamba sisi tulikuwa tupate nafasi na wakaweza kuonyesha.
ambao wao wakiwa kwao wakapambana na wachezaji wa Simba. Lakini huku tunakuja kuonyesha.
Kwa hiyo bado ni inahitaji muda kidogo, na mashabiki wa Yanga waelewe, hata viongozi wenyewe. Nafikiri mimi nategemea viongozi watoke mbele waseme bana, sisi tunajenga timu ambayo ndio ukweli. Yanga ipo, hajatangamaa Yanga kwenye uongozi katika kila eneo.
So, wakati mwingine kauli inawezekana inabidi kusema kwamba bwana tunajenga timu kipindi cha mpito tuvumilie kwa kitakachotokea, lakini unakwambia bwana tunatengeneza timu ya kuchukua ubingwa msimu huu, alafu usipopata ubingwa unajikuta unakula kauli yako au maneno yanarudi tena kinywani, inakuwa ngumu.
Tuvumiliane. Na kwa shida.
Na ukiwaaminisha watu, unajua sisi mashabiki wa mpira wa nchi hii tumeanza kupenda timu zetu, ukituaminisha ikiwa ndivyo sivyo, tutakuja kuoji kufukua hadi makaburi. Ulituambia hadi kitu fulani, mbona inaonekana kama huku umeshindwa, basi kule inaonekana kuna ujanja ujanja. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana, watu wanafukua makaburi. Unajua unaweza ukaleta magumashi huko, atakao kama hii umeleta magumashi, hii itakuwaje? Na ukweli goli hii huku tunaleta magumashi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo kuna mahala ambapo inabidi tunajua namna ya mashabiki wetu na wanachama wetu ambacho nini wanakitaka.
Naam, nafikiri barabara utakuwa umempata Shaffih Dauda akizungumzia mambo mbalimbali ya usajili hasa katika vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania. Tumeshuhudia Yanga wakiendelea kutawala katika dirisha hili la usajili, lakini hayo yalikuwa ni mawazo na maoni yake kuhusiana na usajili ambao Yanga unafanya pamoja na vilabu vingine hapa nchini Tanzania. Mimi sina la kuongeza, pengine Nikupe wewe fursa ya kutoa comments na mawazo ambayo Shaffih ameweza kuyadadavua kwa kina kabisa kuhusiana na sajili ambayo inafanyika na Yanga, lakini pia akiweza kutoa mfano wa Luis Jose Miquissone Konde Boy wa klabu ya soka ya Simba na kile kitu ambacho ameweza kukifanya katika klabu hiyo tangu atue hapa nchini Tanzania. Unafikiri Shaffih Dauda yuko sahihi katika mawazo ambayo ameweza kuyatoa, na unafikiri Yanga watakubaliana na mawazo haya ambayo Shaffih ameweza kuyatoa? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.